بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Atharu al-Fitan, uandishi wa Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, tulifikia al-athar as-sadis, athari ya sita miongoni mwa athari ambazo hupatikana katika jambo zima la fitna. Na athari hizi kwa kweli anayezifahamu humpelekea yeye kujitenga na kujiweka mbali na mambo ya fitna. Ishtibahu al-umur wa ikhtilatu al-haqqi bil-batil. Miongoni mwa athari za fitna ni kule mambo kumchanganya yule anayetizama, ikawa haki imechanganyika na batil. Bimaana anayetizama si kwa usahali ataweza kufahamu ni ipi haki na ipi ni batil, bali mara nyingi humchanganya yule mtu aliyoko pale. Min athari alfitani wa awaqibiha, katika athara za fitna na mwisho wake usiokuwa mzuri, anna al-umura tashtabihu fiha ala an-nasi wa takhtalitu, mambo huwa kanganya watu yakawa hayaeleweki. Wala yamizu kathirun minan nasi baina haqqin wa batil, na wengi katika watu katika fitan hawajui kupambanua baina ya haki na batil. ويقتل الرجل ولا يدري فيما قتل, aweza kuuawa mtu katika fitna na hajui ni kwa nini ameuawa. Yuauawa lakini washindwa kufahamu kuwa mimi nauawa kwa kosa gani, nimefanya nini hata nistahiki kuuawa. Wayaqtuluhu qatiluhu wala yadri fima qatalahu, si yule mwenye kuuawa bali mwenye kuua pia hajui kwa nini amuua yule mwenzake, basi tu aua. Fitan. Wamuua kwa nini? Hajui kwa nini aua. Lakinaha fitnatun muttarima wayamuju an-nas watataghayyaru an-nufus. Fitna zikishawaka namna hiyo zikawa zimewafunika watu, mawimbi ya fitna, nafsi hubadilika. Wata'dhumu al-akhtar wa tuhdiqu ash-shurur bin-nas, hatari huwa kubwa na shari huwavaa watu na kuwazunguka katika kila pembe. Watusbihu al-umur mushtabiha, ona mambo yanakanganya watu, يقول أبو موسى الأشعري رضي الله عنه: إن الفتنة إذا أقبلت شبهت. Fitna mwanzo inapoingia wakati wowote, mara nyingi watu huchanganyikiwa wasijue haki iko wapi. Wa idha adbarat tabayyanat, lakini inapokuwa yaondoka ile fitna ndiyo yabainika haki kutokamana na batil. Ikiwa hali ni kama hii, basi bora zaidi mtu afanye nini? Atawakaf katika jambo lolote la fitna kabla ya kuingia, mpaka ibainike haki kutokamana na batil. Alfitnatu idha aqbalat ala an-nasi shabbahat tusbihu amruha mushtabihan ala an-nasi ghayru muttadih. Fitna inapokuja kaja kwa watu, watu huchanganyikiwa wasifahamu, ikawa jambo lake ni lenye kukanganya, haliko wazi. Wa idha adbarat arafa an-nasu halaha wa tabayyana lahum amruha. Ingawa ile fitna ikiwa yaondoka, basi utakuta kuwa watu sasa wafahamu hali ya ile fitna na jambo lake sasa ndio la wazi. ويقول مطرف ابن عبد الله بن الشخير، مطرف ابن عبد الله بن الشخير سيما: إن الفتنة لا تجيء حين تجيء لتهدي الناس، ولكن لتقارع المؤمن على دينه. Fitna inapokuja haiji fitna kwa ajili ya kuwaongoza watu, lakini kumtikisa yule mu'min katika dini yake, aangaliwe kweli aweza kubakia na kushikamana au la. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Watajulikana walio kweli na waongo katika fitna. ولنعتبر في هذا الباب بفتنة المسيح الدجال التي هي أعظم الفتن. Hebu tupate ibra katika mlango huu na fitna ya Masih ad-Dajjal ambayo ndio fitna kubwa kabisa. والنبي عليه الصلاة والسلام ذكر لأمته فيها حقائق جلية. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatajia umma wake mambo ya huyu Dajjal, akayaweka wazi kabisa, akaeleza haqaiq kuhusu huyu Dajjal wa umuran wadiha, mambo aliyotaja Mtume salama yako wazi kabisa kuhusu Dajjal. Takshifu awara ad-Dajjal, mambo ambayo yafichua aibu za yule Dajjal na kumweka wazi. Watubayinu haqiqatahu, kubainisha uhakika wa yule Dajjal. Hakuna mtume yeyote kabla ya Mtume Muhammad sallam aliyembainisha Dajjal kama alivyomweleza Mtume sallam, kama alivyosema yeye mwenyewe, kwa sababu atapatikana katika umma wake wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ndiye mtume wa mwisho. Kwa hivyo ni zaidi umma wake wahitaji kuelezewa ni nani huyu Dajjal. Mtume sallam akaliweka wazi kabisa jambo lake. ومع ذلك يتبعه خلق لا يحصيهم إلا الله. Allahu akbar. Na pamoja na haya wengi sana watamfuata Dajjal, watu wengi sana, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika fitna usijivune na kusema kuwa lakini huko tuko wengi, hata wafuasi wa Dajjal ni wengi pia. Wala hiyo si dalili ya kuwa katika fitna fulani yuko katika haki kwa sababu wengi katika watu wamemfuata. يقول عليه الصلاة والسلام: من سمع بالدجال فلينأ عنه.
ay yabta'id anhu wala yaqtarib min makanihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kusikia kuhusu Dajjal kwa tayari ametoka yuko mahala fulani, basi na akaimbali sana, asikaribie katika sehemu aliyoko Dajjal. Kwa nini? Qala fa wallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsibu annahu mu'min. Aweza kuja mtu kwa Dajjal akidhania kuwa yeye ni mu'min, fayattabi'uhu mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat, lakini atamfuata Dajjal kwa zile shubuhat atakazoziona kwa Dajjal. Fayattabi'uhu ay yattabi'u ad-Dajjal mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat, zile shubuhat nyingi mpaka ukamwona mfuata Dajjal. Ay mimma yuthiruhu ad-Dajjal min ash-shubuhat allati takhtifu al-qulub wa ta'siru an-nufus. Dajjal ana shubuhat nyingi ambazo hufanya nyoyo zifuate, uzifunga so zile nyoyo na nafsi ikamfuata, ikawa ni kama mtumwa kwake yeye. Na hili jambo si kwa Dajjal peke yake. Dajjal ni fitna kubwa zaidi, na ndio ukaona ulama wa ahli sunna wakakataza ahli sunna kuwasikiliza ahlul bid'ah. Ma'al asaf, jambo la kusikitisha sana leo, wengi katika watu au wengi katika Uislamu wana wakati wa kutosha wa kuwasikiliza watu wa batil, lakini huyu huyu hawezi kukaa akamsikiliza mtu wa haki akafaidika. Tizama wewe kwa mfano, tapa mfano mdogo. Kuna bwana mmoja ukimsikiliza utaumia masikio anavyokosea kuzungumza Kiarabu, akosea huyo, aya azivuruga, hadithi avuruga, klipu yake yaenezwa sasa hivi kila mtu akutumia. Vipi huyo? Mimi mara nyingi wajibu, kuna muda wa kumsikiliza huyu kichaa, dakika 10 sijui, yani mimi nikae nimsikilize huyu kichaa, lakini nikasema kwani kuna nini, wazungumza nini? Eti atoa shubha hadithi katika Bukhari, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa anna aljannata haqq wan nara haqq adkhalahu Allah aljanna ala ma kana min al-amal. Hii hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu fi sahih. Sema ona hapa shahada ngapi? Tatu. Mtano, kama ufahamu ni wako mtano, basi mzuka mkubwa. Hadithi yasema nini? Man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa anna aljannata haqq wan nar haqq. Zitakuwa ngapi hizo? Mtano basi, hata si tatu, mtano, ikiwa ufahamu ni huo wako. Hapa kuzungumziwa mengine na masala ya kuingia na katika Uislamu na shahada mbili kitu kingine. Ikiwa mtu aitakidi itikadi ya kinasara, lazima abainishe wa anna Isa abdullah wa rasuluhu, ili kufuta ile itikadi ambayo alikuwa nayo. Alhasil, kuona baada ya hapo sasa kwa shubuhati nyingi za upuzi. Mimi sikia paka hapa nikaona upumbavu, haina haja kupoteza muda wako kwa mtu ambaye hata hajielewi. Lakini tizama watu wanavyokuwa na nashat katika mambo ya batil kuyasikiliza. Na mtu kama huyu hawezi kuketi dakika 5 tu akasikiliza faida ilmiya inayozungumzwa kielimu, hawezi. Kuna watu shughuluhum shaghil, msikize huyo huyo wasemaje, huo muda wapi babangu, mbona mwatushughulisha nyinyi na mambo ya kipuzi? Ukamwona mtu akutumia mrundu wa mihadhara ya mtu wa bid'a, isikilizeni alafu mujibu, una wazimu, hasi akili timamu. Yaani ukae usikilize mtu wa batil 1 2 3 4 5 10, kila mmoja pengine labda jisali moja na nusu, Tharthar, mtu azungumza tu maneno ambayo hayana maana yoyote, wewe ukae usikilize. Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu. Kisikia Dajjal ametokea, keti mbali na Dajjal. Na hawa watu wa bid'a ni dajajila, wadogo wadogo. Dajjal mkubwa yuaje, lakini hawa wafanya kazi yake wadogo wadogo, kufanya talbis na shubuhat, kuzitaja kwa watu, watu waingie katika bid'a, watu waingie katika shirkiyat. Fantabihu, intabihu ayuha almuslimun, hasa talib ilm. Sikiliza ashrita za Sheikh Al-Albani, utazimaliza lini? Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil Al-Wadi, Sheikh Rabi' Al-Madkhali, utazimaliza lini wa ashrita tu? Sikilize, uzimalize nyingi sana. So kwa nini ujiingize katika mambo ambayo yatapoteza muda wako na ni fitan? Wajaa fi alhadithi fi sahih Muslim أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قاتل تحت راية عمية يغضب لعصبة أو يدعو إلى عصبة أو ينصر عصبة فقتل فقتلة جاهلية. قوله عمية أي الأمر الأعمى لا يستبين حاله ولا يتضح أمره. من قاتل تحت راية عمية, jambo ambalo ni kama upofu, haliko wazi, jambo hilo haliko wazi. Ni kama vijana wa kikhawarij, mtu aambiwa nenda mahali kuna jihadi kule, huyo kiongozi mwenyewe hajulikani nani, masikia ni Abu fulani, huyo haonekani huyo. Hii ni raya immiya, haiko wazi, haieleweki, tayari ni fitna. Kwa nini uende mahali kama hapo? وهذا حال الفتن وشأنها أنها يصبح الناس يموجون فيها ولا يتضح لهم فيها أمر ولا تستبين لهم فيها جادة. Hii ndio hali ya fitan. Jambo lake kwa watu fitna ni kama hivi, watu wazama katika fitna na kuingia kwa wingi, lakini jambo lake haliko wazi, hawafahamu ule usawa uko wapi. ومن لطيف ما يذكر في هذا المقام قصة الصحابي الجليل سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه. Katika taraif zinazotajwa jazakallahu khair katika sehemu hii ni kisa cha sahaba mtukufu Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu arda. يقول ابن سيرين: قيل لسعد بن أبي وقاص، سعد بن أبي وقاص aliambiwa: ألا تقاتلوا, je, uingie ukapigana katika hivi vita? Yaqsiduna fi alfitnati allati kanat wa huwa alqital alladhi kana baina Muawiyah wa baina Ali ibn Abi Talib, wakusudia ile fitna iliyotokea na ni vita vilivyokuwa baina ya Muawiya na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. وكان سعد ممن اعتزل ذلك وابتعد عنه. سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه alikuwa ni katika wale ambao wamejitenga na kujiweka kando kutokamana na ile fitna, hawakuingilia. Faqalu lahu ala tuqatil fa innaka min ahli ash-shura wa anta ahaqqu bihadha al-amr min ghayrika. Pigani bwana katika hivi vita, wewe ni katika watu wa shura, katika wale ambao wametajwa katika watu wa shura, na wewe una haki zaidi juu ya hili jambo kuliko wale ambao walipigania. Faqala la uqatilu hatta ta'tuni bisayfin lahu aynani wa lisan wa shafatan ya'rifu almu'min min alkafir. Akamwambia mimi sipigani mpaka ni upate upanga ambao una macho mawili, una ulimi na mdomo, na upanga huo uwe wajua kupambanua baina ya mu'min na kafir.
Yani ta'tuni bisayfin ya'rifu almu'mina min alkafir, nileteeni upanga unaojua kupambanua baina ya mu'min na kafir. In darabtu musliman naba anhu la yaqtulhu, nikipiga muislamu ule upanga wewe wamkwepa, haumpigi yule muislamu, ili nisije nikamuua muislamu mwenzangu. Wa in darabtu kafiran qatalahu, lakini nikimpiga kafiri upanga huo utamkata. Thumma qala faqad jahadtu wa ana a'rifu al-jihad, mimi nimepigana jihad na najua jihad ni kitu gani. Kwa msije hapa mtaka kunitia mimi katika nini fitna. Yani amma مثل هذا القتال الذي تتساقط فيه رؤوس المسلمين ويقتل بعضهم بعضا لا أدخل في ذلك إلا أن تأتوني بسيف هذه صفته. Bimaana mfano wa vita kama hivi ambavyo vinavyoanguka ni vichwa vya Waislamu, watu wauana wao kwa wao, mimi siingii mpaka mniletee upanga ulio na sifa hii. Una macho mawili, una ulimi na mdomo, utazungumza. Huyo Muislamu wewe mwache, kipiga ule upanga wakwepa. Ikiwa ni kafiri basi moja kwa moja yawezekana, ikiwa haiwezekani basi na mimi niwacheni. Thumma daraba mathalan ajiban qala fihi radiyallahu anhu, kisha akapiga mfano wa ajabu, asema radiyallahu anhu: mathaluna wa mathalukum kamathali qaumin kanu ala mahajjatin bayda, mfano wetu sisi na nyinyi ni kama watu ambao walikuwa katika njia ambao ni nyeupe, imenyoka kabisa. Fabainama hum kadhalika yasirun hajat rihun ajajatun fadhallu at-tariq, ay ishtabaha at-tariq bisabab al-ajaj war-rih waltabasa alayhim. Mara ghafla kukapiga upepo wa nguvu, kukawa le vumbi na tifu la vumbi na hakuonekani, watu wakawa hawaelewi ile njia tuelekea wapi, ikawa watu wamechanganyikiwa hawajui kule wanakoelekea. Faqala ba'dhum at-tariqu dhat al-yamin, wengine wakasema njia ni upande wa kulia. Fa akhadhu fiha fatahu wa dallu, wakaifuata ile njia wakapotea. Waqala akharun at-tariqu dhat ash-shimal, wengine wakasema la, njia ni upande wa kushoto, tuendeni kushoto. Fa akhadhu fiha fatahu wa dallu, wakafuata njia ya kushoto wakapotea. وقال آخرون كنا في الطريق حيث هاجت الريح فننيخ, sisi tulikuwa katika njia tuelekea njia sawa sawa, mara ghafla ukapiga upepo, basi tushukie hapa hapa tulipo. Faanakhu faasbahu, wakasimama pale wakashukia pale wakajipumzisha mpaka asubuhi. Fadhahaba ar-rihu wa tabayyana at-tariq, ule upepo ukaondoka, njia ikawa sasa yaonekana iko wazi. Fahaulai humul jamaa qalu nalzamu ma faraqana alayhi rasulullah sallam hatta nalqah wala nadkhulu fi shay'in min alfitan. Hawa ndio jamaa ambao walisema tutalazimiana namna alivyotuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tutakapokutana naye, wala hatuingii katika chochote katika hizi fitana. وكان منهج سعد بن وقاص ابن أبي وقاص وكان منهج سعد بن أبي وقاص وعبد الله بن عمر وجماعة من الصحابة أن الحل في الأمر الذي كان بين معاوية وبين علي ليس السيف. منهج سعد بن أبي وقاص na Ibn Umar ilikuwa na kuna kikundi katika masahaba kuwa hal na suluhisho la jambo lililotokea baina ya Muawiya na Ali si upanga, wa innama alhallu as-sa'i fi as-sulh wa tarawi fi al-umur wa nahwi dhalika. Hal ni kuwa watu wakimbilie katika kuleta sulhu na watu wasikimbilie katika hili jambo taratibu. Wa Ali radhiyallahu anhu kana lahu ijtihaduhu wa Muawiya radhiyallahu anhu kana lahu ijtihaduhu, na Ali radhiyallahu anhu alijitahidi katika hili jambo na Muawiya kadhalika. ولا يعدم من كان مجتهدا متحريا الحق والصواب Min ajli al-ijtihad wal-isaba au min ajli al-ijtihad wal-khata wa dhanbuhu maghfur, au min ajli sawa min ajli al-ijtihad الخطأ مغفور. Na mtu ambaye yuko katika hali kama hii ni mujtahid ambaye aitafuta haki na kutafuta usawa, hatoki katika haya mawili. Imma amejitahidi akapata, atapata ajr. Imma amejitahidi akakosea, huyu atapata ajri ya nini? Ya ijtihad. Wakati mwenzake apata ajri ya ijtihad na ule usawa aliopata, yeye atapata ajri ya ijtihad na atasamehewa lile kosa alilolifanya. Kama qala alayhi salatu wassalam, idha hakama al-hakim fajtahada fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun. Mujtahid au hakim anapojitahidi akapata, basi atapata ajri mbili, ya kujitahidi na kupata usawa. Na akijitahidi akakosea, basi atapata ajri moja, ajri ya kujitahidi. لكن جماعة من الصحابة رأوا أن الحل في مثل ذلك ليس بالسيف والقتال. Kilipo kundi kubwa la masahaba ambao waliona kuwa suluhisho ya jambo hili si watu kupigana, si watu kubeba panga zao, wa inma bis-sa'i fi as-sulhi wal-bu'd 'an al-qital wa jam'i al-kalima ila ghairi dhalika min al-umur. Walikuwa wakiona kuwa ni kukimbilia katika kuleta sulh na kujiweka mbali na kupigana, kukusanya neno la Waislamu iwe kitu kimoja na mfano wake katika mambo mazuri kama haya. Wallahu musta'an. Almuhim, athari ya sita katika athar za fitan ni kuwa katika fitna mambo huchanganyika yakamkanganya Muislamu, akawa hajui ni ipi haki na ipi ni batil. Na bora katika hali kama hii ni kuwa mtu atawakaf, akae kando mpaka yale mambo yatakapobainika. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.